Mchezaji mzuri ndo kama vile Dennis Nkane, kwa sababu Dennis Nkane katika idara yote utakayompanga hajawahi kumwangusha kocha. Ukiangalia kwamba akicheza ubavu wa kulia hajawahi kumwangusha, akicheza ubavu wa kushoto hajawahi kumwangusha kocha. Kwa hiyo ukiangalia kwamba siku zote winga yoyote anayecheza winga ana uwezo wa kucheza beki, kwa sababu tayari kuna viashiria kwamba beki anapopanda ye lazima arudi. Kwa hiyo ina maana kwamba kumweka beki yule ni sio kusema kwamba ndo ameanza kucheza toka akiwa na Nabi, kwamba anampanga winga, alikuwaga akipanda nani, akipanda Shabani Juma yeye anashuka anakaba. Kwa hiyo ina maana kwamba tayari kuna viashiria tayari alikuwa navyo. Kwa hiyo ina maana ukitaka kufly zaidi sasa ndo ukimkomboa kama mechi ya juzi. Yaani mimi nimeenjoy zaidi kumuona Dennis Nkane anacheza beki alafu anaenda na kushambulia. Kwa sababu ukiangalia, yani ukimwangalia ni beki au ni winga. Kwa hiyo pale tayari kuna kitu namchanganya mtu. Kwa nini kamtoa beki kamuingiza winga? Kwa hiyo tayari kuna watu na wachanganya na wavuruga kisaikolojia kwamba watu wakikalili kumuona Dennis Nkane akicheza winga, unakuja kumuona beki, sasa utakuja kumuona akicheza namba 9.
Haya, mimi sina mengi mzee Mashuka, kila laheri katika hatua ya makundi, lakini pia Port umezitazama kwa uzuri, mnawezana nao wale hao mmepangwa nao?
Wakina nani? Yaani mimi na
Kuna Al Ahly hapa, kuna Mamelodi Sundowns, ES Tunis.
kwambia hivi na yani kwa Yanga hii, Yanga ya Chama, kwa sababu ukiangalia sasa hivi watu wanamdiscuss Chama sasa hivi. Kwa Yanga ya Chama, kwa Yanga ya Aziz Ki, kwa Yanga ya Pacome, kwa Yanga ile ilokuwepo ile, kwa sababu ujue watu wamekalili kumuona kwamba lazima Aucho acheze, lakini Mkude ni jembe. Mkude ni jembe. Yaani naambiwa kwamba usikalili kumwangalia mchezaji mmoja, angalia kwamba Yanga anafanya nini. Na ndio maana ukiangalia sana ujue watu wengi waliokuwa wanaangalia TV3 walienjoy na imani vizuri sana. Walienjoy sana kwa sababu unapomwangalia Mkude anafanya jambo lake. Yaani Mkude, ukimwangalia Mkude wa Simba na Mkude wa Yanga ni vitu viwili tofauti. Alafu ukimwangalia Mkude aliocheza mechi na Mamelodi na Mkude wa juzi, yani vitu viwili yani kila siku anakuwa. Kwa kila siku yani watu baada ya kukua ya kuongezeka miaka, watu wanapungua miaka. Ndio ilivyo. Hii ndio Yanga ya sasa hivi.